Nitasulubiwa, nitakufa. Alafu anasema hivi, siku ya tatu nitafufuka. He reminded himself every day. Every day he was reminding himself, siku ya tatu nitafufuka. Siku ya tatu nitafufuka. Unajua tafsiri yake? Ni kweli biashara imekufa, lakini siku ya tatu. Ni kweli sina hela leo, lakini siku ya tatu.
Yes. Yes.
Ni kweli sina hii kazi, lakini usinibabaishe Bwana. Baada ya siku tatu ninarudi tena hapa.
Yes. Amen.
Hallelujah!
Amen.
Watoto wa Mungu, tuache kuogopa maisha.
Yes.
Receive your boldness today.
I receive.
Receive that boldness today.
I receive.
I say receive boldness today.
I receive.
Kama kuna kitu Mungu amenituma kugawa leo hii, ni ujasiri wa kupambana na maisha.
Yes. Yes.
Ujasiri wa kutake over nchi hii.
Yes.
Kama unataka kuwa tajiri hii nchi ya Tanzania, kwenye hii ardhi ya Tanzania, unamtukana Mo kwa sababu sio timu yako, unamtukana Balesa kwa sababu ipendi Yanga, GSM anaitwa, au ipendi Azam, unamtukana kwa sababu Azam iliifunga timu yako, sema wapumbavu tu hao. Unatukana Balesa, unatukana GSM, Losa Mwazizi, unawatukana. Listen, utakuja kuota na vihela vya kununulia magari na kujenga nyumba, utajiona umetoboa, lakini maanga ya uchumi ya taifa utakuja kanyaga. Unataka kuwa mwanasiasa kwa sababu tu ni mpinzani. Yes, niko hapa na watu ambao mnapenda itikadi ya upinzani. Kuna kukosoa na kuna kutukana. Nazungumzia matusi. Wewe umekalia tu, rais mpumbavu, hana akili, unatukana matusi ya nguoni, alafu nataka kuja kuwa mbunge. Nakwambia hata ujumbe wa nyumba kumi uje kupata. Wewe unawatukana walioolewa. Kuolewa kitu gani bwana? Nakwambia utasugua nyumbani. Wewe si olewa. Eti kaolewa na anafikiria. Listen, unatukana aliolewa. Ana mtoto mmoja, yeye ndo kitu gani? Wewe sio mpaka mdomo umepinda meno. I'm telling you, utakuwa unapata tu wavuta bange na walevi, lakini huwezi kupata mwanaume anayevaa tai. Huwezi kutoboa kama unawatukana watu waliotoboa kwenye eneo lako, kwa sababu Biblia inasema mafuta yanatoka juu yanashuka chini. Usahau. Wewe hapa kama unamtukana Mo unatumia sabuni ya Mo. Kama unamtukana Balesa unatumia ngano yake. Kama unamtukana Rostam unatumia mitandao ya simu. So you are cursing your life. Watu wa Mungu sikilize. Kama unamtukana mtumishi wa Mungu kwa mfano anasema Mwamposa mchawi, mshirikina. Listen, sasa hivi hapa nikianza kuomba mimi na Mwamposa akawa anaombea taifa, Mungu atasikia maombi ya Mwamposa kabla ya maombi yangu. Hiyo inaitwa ni protocol ya ulimwengu wa roho. Kwa ukimtukana unatukana hata neema ya Mungu kwenye maisha yake. Achana na mabaya ya mtu, shika mema yake. Maskini wengi wana viburi. Nataka nikuonyeshe mtego wa kwanza ni mtego wa kimaskini. Mtego wa pili ni mtego wa umaskini. Do you know kwamba watu wengi wenye kiburi ni maskini? Watu wa Mungu, mimi nimekutana na watu wenye hela sana, lakini wanyenyekevu sana. Ukiona kajitu kana utu gari tuchecheche, tunyumba tuchecheche, amepangisha tukanyumba hapo na hapo, afa na vimba. Juaga hiki ni kimaskini ambacho kimeshika hela. Matajiri hawalingi. Matajiri. Unajua bwana, kuna tofauti kati ya kujiblag, ile kuonyesha kile ambacho Mungu amekupa. Hiyo sio kiburi. Matajiri wanajua kublag. Yaani anaweza kanunua Rolls Royce, hapa akasema nimenunua Rolls Royce. Sasa hicho sio kiburi. Maskini anapenda tu kutuna. Utanifanya nini wewe? Ila hela hana. Kwenda zako wewe, lakini hana kitu. Huo ni umaskini. Kwa hiyo shetani hapo mwambie jirushe chini. Unanisikia? Alafu Mungu atakuagizia malaika zake waje akudake. Mikononi mwake imeandikwa, mikononi mwake atakuchukua, utakuwa salama. Kwanza hilo andiko lipo. Shetani alinukuu andiko kwa usahihi, lakini unaona kabisa anampandia roho ya kiburi. Roho ya kiburi inatesa maskini wengi kuliko matajiri. Tunaposema watu wana kiburi sana, maana yake tunasema watu wengi ni maskini sana, kwa sababu kinachomfanya mtu aendelee kuwa maskini sana ni kiburi sana. Mtu ana kiburi sana atapigika sana. Mtu ni maskini na ana kiburi sana ataachwa sana. Waone wadada wenye kiburi hawaolewi. Wewe hujaona wadada ni wazuri, ni mrembo, anasema jamani, dada amekosa nini huyo? Amekosa unyenyekevu. Ukikosa unyenyekevu, hata kama una vyote unaachwa. Uwe mama, uwe dada, uwe kaka, ukikosa unyenyekevu huna mahali unaweza kwenda. Shetani alijaribiwa Yesu alijaribiwa na shetani. Alipojaribiwa akasema okay, akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu kiburi ni jaribu. Akatoka hapo ndo akasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu basi amuru. Unasikia? Ona, anasema amuru, anasema nisujudie, alafu nitakupa milki zote. Unaona milki zote, unaona fahali, unaona umaarufu, unaona vyeo, unaona pesa. Maana vyote hivyo shetani anavyo. Atakaowapata ni wale ambao hawana. Shetani hata kuchallenge kwenye fedha ukiwa unazo. Unasema ina maana Yesu hakuwa nazo? Yes. Unafikiri alienda kufunga mlimani na begi la hela? Mbona kama tunakuwa kama hatuna akili? Yesu alienda nyikani na begi la hela, watu wa Mungu. Pale hakuwa na Yuda wala hakuwa na Pilato. Pilato sijui ametokea wapi tena. Alikuwa yeye mwenyewe. Biblia inaeleza, inasema Yesu Akatazama. Unafikiri hakuona? Kwa sababu Biblia inasema akamuonesha vitu vyote kwa sekunde. Unapooneshwa magari. Hii ndio maana sasa mtu anakuwa yuko tayari kutoa kafara ya mama yake, yuko tayari kutoa kafara ya baba. Moja kati ya mifano nilitoa mifano ambayo imeleta watu wengi wame misunderstand vibaya, kwa sababu mentorship hataki, lakini wanataka vipande. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba shetani ana vitu vyote, lakini atakachotaka mikononi mwako ni damu. Na ndio maana usije ukaruhusu shetani akakupa pesa, kwa sababu fedha ya shetani na wewe mtabadilishana damu. Hakuna kitu kingine. Na wanaoingia kwenye falme za giza, usije ukafikiri wanawaambia kwamba mtaua. Unafika mahali ambapo anakuambia aidha tuchukue vyote au utoe kamchango. Kwa anaangalia vitu viishe au kutoa tukaroka mtu. Anaangalia ule umaarufu na ile mali, anaamua, anaua. Na pale anapoenda sio kwamba anaua mtu. Wakati mwingine anawaambia tuchukua kakuku, anachinja kakuku, akarushe, wanarusha. Fanya hivi, hivi, fanya hivi, hivi. Wengine wanaoza. Mmoja kati ya watu wamewahi kunifuata anambia, mtumishi, yani wewe una kitu cha Mungu, yani sasa mimi nikupe mchongo. Mchongo gani? Unaoza tu siku tatu. Siku ya 4 unarudi Dar es Salaam una mihera. Kwa unaoza kwenye jeneza siku ngapi? 3. Alafu unarudi mjini una nini? Una pesa. Ndio maana usitamani vitu vya watu. Tamani kuinuliwa na Mungu wewe. Tamani kubarikiwa na Mungu wewe. Na nafikiri wale mliokuwepo kwenye ile series ya Unlocking Your Potentials, nilisema usipende sana kuchunguza hivi umefanikiwaje, fanikiwaje. Tafuta siri za kufanikiwa kwa Mungu mwenyewe, sio kwa wanadamu. Kwa sababu kila mmoja ana mbinu yake ya kufanikiwa. Namna ambavyo mimi nabarikiwa hapa, sio kwamba na wewe utabarikiwa hivyo hivyo. Unaweza ukajiambatanisha na hii neema, lakini Mungu atafanya kwako kwa njia nyingine. Kama mnanielewa sema amen. Kama mnanielewa sema amen.